Lakini mi bado niko njia panda kwa kuamini serikali na wazazi, familia. Hapa ni nani ambaye ana mamlaka makubwa juu ya kuboresha maendeleo kwa kijana?
Aliyekuwa na mamlaka makubwa ni familia, kwa sababu yeye ndo anayeishi na kijana. Lakini pia serikali inahitajika mchango wake ili aweze kumsaidia mzazi aendelee kumwendeleza huyo kijana.
Okay. Brother, tuendelee kwako. Unahisi sasa wazazi na familia kwa ujumla wafanye nini kwenye kasi kubwa sana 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 kwenye vitu vitatu ambavyo vitamsaidia kijana kupitia maendeleo yake?
Kama serikali, kwa sababu kama alivyozungumza jomba hapa,
Kiachilia mbali serikali, twende kwa wazazi na familia kwa ujumla.
mzazi kama mzazi, yani ukiona kama mtoto wako ameweza shule, sekta ziko nyingi, kuna ufundi kama hivi hapa, ufundi wa magari, umeona bwana, kuna ufundi wa kushona na vitu vingine vingi vya kufanya. Kwa hiyo usikubali mtoto wako abaki nyumbani eti mpaka labda serikali si mtengeneze kitu gani au labda usubiri kitu gani, hapana. Yaani wewe kama wewe kuna vitu vingi vya kufanya. Ufundi uko mwingi, kuna ufundi wa magari, ufundi wa kushona na ujenzi. Kwa hiyo unaweza kumpeka sekta yote ili mradi aweze baadaye kujiajiri mwenyewe, sio mpaka usubiri serikali ije kumletea ajira.
Kingine ambacho nahisi kifanyike kuboresha maendeleo kwa kijana?
Kingine nafikiri yani vijana kama vijana tusikae sana vijiweni kusubiria, tusikae sana vijiweni.
Lakini brother, uliongelea mwanzo juu la swala la familia kumsapoti kijana. Vipi juu ya mkopo? Unahisi kijana, familia ikimpatia kijana mkopo kwa maendeleo yake ni swala ambalo liko stahiki hili?
Ngoja turudi tulizungumzie hilo. Cha msingi nachoweza kusema kwamba inawezekana ukapata mkopo, lakini bila kutengenezwa, bila kupata elimu ya kwamba nini cha kufanya, itakuwa kazi bure unachokifanya. Na pia tunaweza kuzungumzia kwamba tuiangalie sera ya vijana, serikali inaweza kwamba kuna baadhi ya sehemu inataka ziboreshwe, sawa, kwamba na tunaona kwa mfano kama issue ya vijana, nadhani kila, kama sikosei vizuri, kila waga halmashauri inatenga pesa, inatenga pesa kwa sababu tu ya vijana kujiorganize, sawa, waweze kukopeshwa ili waweze kujikwamua kimaisha.
Ni kweli.
Sawa, unaweza kukuta, mimi naweza kusema kuna mwanasiasa mmoja alizungumza bungeni, anasema kwamba vijana walikuwa wanaomaliza chuo la almost labda maybe 50,000, sawa, lakini wanapatiwa ajira labda 20,000, kwamba kuna baadhi ya watu wengine wanabakia. Lakini ndio mikakati ya katika hali ya kutaka kumboreshea vijana, sawa, kimaisha, na ndio maana bado zikarudi kwa kila halmashauri izitenge pesa ya mapato yake 10% ipate kumboreshea. Kwa maana nini? Wale kuna baadhi ya wengine watakuwa wameingia kwenye ajira, si ndio? Kuna wengine ambao bado hawajaorganize. Unaweza kujikuta kwamba kuna watu wamekaa chuo kimoja, wamesoma baadhi ya vijana. Nashukuru niliangalia watu fulani hivi, ilikuwa chuo wale maliza chuo cha SUA, watu wa elimu. Mara nyingi wale ndio wanapenda sana kujikita katika fani zao, sawa, na wanatumia elimu yao katika hali kujikwamua kimaisha. Wanajiorganize wenyewe, wanafanya jambo linaweza kujikwamua. Kwa hiyo mimi nachosema, hata kama tukisema kwamba kila baada ya muda kadhaa, yani hata mtu bila kuleta mikakati iliyopo, yani cha msingi kwamba akopeshwe mtu anayekopesheka, kwa maana vigezo vifuatwe. Ama mtu atakayeweza kutoa pesa ikaenda anajua kwa moja kwa moja inaenda kupotea. Hata familia ikasema basi mtoto umemaliza chuo, tumemaliza, haya sasa tukupe gari, sawa, tukupe na pesa, anza maisha yako. Na wapo wanarudi nyumbani, watu wanakabidhiwa nyumba, wanakabidhiwa gari, wanakabidhiwa pesa, sawa, lakini mwisho wa siku wanarudi nyumbani tena kwamba mama, ya mzigo ulionipa umekata. Na mara nyingi hii ndio maana nafikia sehemu hao wazazi waliostaafu, sawa, wanapenda kuchukua pensheni zao kuwapa watoto wao. Wanapenda ile ni wanawaua wazazi wao. Sababu mzazi utakuta ana milioni 100, na anampa mwanae milioni 50. Mimi baba ni mama, nipe milioni 5, 10, 50 nitaweza kuendesha maisha yangu. Mzee anaona kwamba mimi nisha retire, siwezi kufanya kitu. Wewe labda niwekea hela zangu na wewe unaweza akaja kunilea. Inakuwa vice versa. Mwisho wa siku anakuja kumuua hata mzee mwenyewe, kwa sababu mwisho wa siku kwamba ile hela aliyompa imeenda, imeteketea na imerudi nyumbani, amekaa. Cha msingi watoto watu waanze, mimi najua cha msingi katika familia. Familia ndio ianze kuparticipate kutoka chini kumtengeneza mtoto. Sawa, kwamba kuna maisha ya kujitegemea, kuna maisha ya kuweza kuweza kujikimu, kujikwamua. Kwa maana kwamba ajue kwamba hata kama akikopeshwa Ana wajibu wa kuweza kuendeleza kile alichokopeshwa.
Okay. Kwa hiyo ni wajibu wa kijana kujielewa, kile anachokipata aweze kutumia kwa ajili ya manufaa na kuzalisha zaidi.
Kabisa.
Okay, asante.
Nimemuelewa. Kumbe mwisho siku kuna elimu inahitajika kwa kijana kabla hajapatiwa mkopo eh? Ila kuna huo familia ambazo huwa zinatoa kweli mikopo kwa watoto wao, kwa vijana wao, kuwasupport kwenye swala hili la ajira kweli?
I say ipo, kuna familia ziko vile kwa yani ziko vizuri kabisa.
Ndugu anakopeshwa.
Ndugu anakopeshwa. Yaani mimi naweza kukwambia nizungumze Wachaga. Wanaweza kusema wanalaumu sana kwamba wao wako vizuri. Yaani kwamba mtu anakuambia kabisa anampa mwanawe. I say nakupa hii hela hii I say. Mwanangu umemaliza shule. Nakupa hii milioni 5 hii hapa. Naomba irudi. Ukimpa, lakini ukimpa kwa misingi ya kurudishie, anajua ana deni kwa baba yake. Sawa? Atapambana. Atarudisha. Hata asiporudisha, lakini unaona maendeleo yake step by step. Inawezekana ukasema kwamba basi wa mtoto. Lakini ukimwekea kwenye commitment ya kusema arudishe na yeye akakaa katika misingi ile, ataitendea haki ili azalishe zaidi apate kurudisha ile pesa. Lakini ukimpa mwanangu chukua, akawa anaona kwamba naweza zipo, kumbe nitapata nyingine. Anazitumia tu, yaani azionee uchungu. Lakini akisema anataka kurudisha hii pesa, ataitumia kwa makini na hakika familia zikirudi huko akasema mwanangu nakukopesha hii pesa itendee, na usipo perform, unajua unampa kazi jukumu ambayo yeye sasa anapoingia mtaani katika hali kujikwamua kimaisha, basi anajua maana wajibu gani, hajaja kuitumia ile hela, yaani anajua amekopeshwa. Na kwa maana siku zote tunasema matunzo ya familia, hata tunasema tuna wazazi pia nao wanakopesha upendo kwa watoto. Sawa? Wanakopesha kwa maana hasemi mwanangu nakupenda ili mwana unirudishie fadhila. No. Yaani kama anakopesha, anamwekea mtoto dhamana. Nimpende, nimjali, nimsomeshe, niweke hivi vitu. Kesho na kesho mimi naishiwa nguvu. Nataka yule ndo mkopo moja wapo.
Hapo umekupata.
Mwenyewe nimempata vile vile. Ngoja tupate mawazo hapa kwa Blaza. Tumeangalia swala la mikopo kwa kuamini kwamba familia wakitenga akiba wakiweza kumsupport mtoto wao baada ya kumaliza elimu labda ya chuo, kijana anaweza akajengwa kweli kiuchumi na kimaendeleo kupitia familia. Juu ya swala la mikopo kwenye familia.
Inategemea na kijana mwenyewe vipi ameamka kibiashara zaidi. Sababu unakuta kijana mwingine kashamaliza shule bado michezo anayo.
Michezo gani hiyo?
Michezo labda ya kucheza na kushika wenzake maskani na nini, sijua. Ile yule kabla hujampa mkopo, anataka kwanza aelimishwe. Anaye chini mjenge kimsingi, kimaisha. Bwana mwanangu ushamaliza shule. Kuna moja, mbili, tatu. Mpe muda, msikilizie. Sasa atakupa jibu, bwana mzee nimeshamaliza shule. Nataka niendelee na shule. Sawa. Sio paka faulu, ziko zingine private nini, nataka niendelee na kitu fulani. La, mzee sitaki kusoma. Nataka nifanye biashara. Biashara gani? Biashara fulani. Kwa hiyo mnajenga msingi wenu. Kama ameamka kibiashara basi muwezeshe kibiashara. Kama ameamka kimasomo zaidi kuendelea, hata kama alifeli kwa nyuma, lakini bado, sababu kufeli kwa shule sio kwamba kufeli kwa maisha. Vipo vitajia zingine anaweza kaendelea. Unaweza kumwezesha kwa msingi yoyote, sio kibiashara tu.
Okay.
Ila kwa yeye ameamka kwa kitu fulani.
Okay.
Sababu kuna mwingine ndio umri umeenda lakini bado hana ile akili ya kwamba nifanye nini. Yeye anaweza kuamka tu asubuhi, akaoga maji yake, akanywa chai, akachukua viatu akaenda zake kwenye mpira, akajiquip kwenye mazoezi. Kwa hiyo akili yake imejenga kwenye nini? Mpira. Huwezi kumrudisha kwenye biashara kutia hasara. Ila kama amejiquip kwenye mazoezi, basi mpeke kwenye academy ya mchezo ili aendelee kile ambacho kiko akilini mwake.
Okay. Okay. Okay.
Ni vigumu sana mtu kwamba ana akili kitu fulani afu ukamtoa kule kule aliko yeye ukampeka sehemu nyingine, utatumia nguvu nyingi, mwisho siku atakutia hasara.
Okay.
Ndio hilo yani.
Mary, mimi nafikiri tungeenda kupata ujumbe kwa watu ambao tumehojiana nao juu ya nini sasa wanatazama nini na ushauri ni upi kwa familia, si ndio?
Ni kweli.
Kweli kabisa.
Yeah.
Hebu tuanze ushauri wako, nini kifanyike sana sana kwa familia kumjenga kijana?
Zaidi sana ninachoona wazazi wahimize vijana wao kutenda kazi na pia wawalee vijana katika ile elimu ya kujielewa. Yaani kijana, mtoto anavyoanza kukua, yani amjengee ile akili ya kujielewa. Tofauti na mtoto unamlea kitotototo, yani unamlea kana kwamba yani atakufa mikononi mwako, hataenda kwa mtu mwingine.
Hapo hapo. Asante, usimalize. Twende na brother. Brother, unahisi unahitaji kuambia nini sana sana familia na level nzima kwa taifa juu ya kulenga familia kwa kijana, nini kifanyike sana sana? Ujumbe wako ni upi?
Kwa kijana kama kijana, yani wazazi tusiwe tunawapenda sana watoto kupita kiasi. Yani mwingine mtoto wake hata kama kafanya makosa bado anamkumbatia. Yani haamini kama mwanawe anaweza kufanya kitu kama kile.
Ila wajibu wa familia sikumpenda jamani mtoto.
Ndio unampenda, lakini sio kupitiliza hadi yeye ajue kwamba napendwa, anaweza akafanya chochote na mzazi asinifanye chochote kwa ajili ya kunirekebisha. Hiyo inakuwa imeenda kinyume na upendo sasa. Yeah.
Sawa.
Kwa hiyo ukimpenda mtoto kupitiliza, yeye hata kama akafanya kitu kibaya unaweza kukataa akasema mwanangu hajafanya. Mwisho wa siku wakati serikali yafanya maamuzi yake utasema mwanangu amemuonea. Kwa hiyo kama familia unatakiwa mtoto wako umlee vizuri, kwenye makuzi mazuri, malezi mazuri, hata baadaye ili uweze kupata faida yake.
Hata jamii, sababu utashtakiwa bwana, mwanao mwizi. Tumuelewe mtatu kaandika vijinsi anakuja anainua. Hapana mwanangu sio mwizi, sio nini bwana, mama mwanao mwizi bwana. Hapana sio, mwisho wa siku utapiga moto. Akati jinsi liko pembeni unaona mwanao tunapiga moto. Watu sasa tunapiga moto kweli. Sababu tushachoka, sababu ukiangalia sasa hivi hali ngumu. Una mekimeki unanunua kijinsi chako kimoja iko iko unakianika kapita kunguru, sasa kunguru binadamu kaja akakiinua. Una tena moja.
Sheks, kwani unakaa wapi? Hapa hapa Magomeni.
Hapa hapa Magomeni.
Magomeni ya mambo yapo mpaka leo.
Mpaka kesho yani. Tena kundo kabisa yani. Yaani naambia vijana waamke.
Hiyo jinsi ya nani kwani hiyo?
Hii jinsi hata kija kinua na shida sababu ile jinsi la kazi tu ile. Na hawezi kuinua. Ila kuna ile ambayo mtoko kabisa kwamba leo ndio nishapiga mzigo wangu mimi, sharks naingia zangu Kiswahilini. Naenda kula bata. Sasa ndio nimekiainika mimi niko ndani na mambo mengine. Kapitia afu mimi ndio nishapiga na promise na mtu Jumapili.
Sawa. Ilikuwa point ya brother kwenye nini kifanyike. Unahisi nini kifanyike sana sana?
Cha msingi cha kufanyika na wasiko za wazazi. Wawashike watoto wao, washauri watoto wao. Na mtoto naye amke. Unajua hilo? Yaani astuke afike kwamba sio kashamaliza afika umri fulani. Aache kukaa uswahilini. Hujue fursa zipo nyingi sana za kuzifanya. Ukijiequip mbona kama nifanye hivi fulani, mbona mtu fulani anaenda gereji. Haenda kujifunza, anapoteza muda wake na wazazi wake, anakula, anashiba, anasema kulala, lakini anajitoa kwenda kujifundisha fani. Fani zinalipa, sio mpaka tuajiliwe, tuajiliwa ngapi? Ila mwenye mtoto mwenye kukumbuka hivi. Fursa tunakaribisha vijana. Vizuri watoto washamaliza shule darasa 7, form 4, wapo leo feli, tunawakaribisha hapa waje. Fursa zipo hapa.
Kwa hiyo hapa gereji yenu huwa mnatoa training kwa vijana.
Tutawafundisha. Vijana, au sio vijana wengine kibao wapo hapo tunawafundisha.
Na taratibu labda vigezo ni vipi mnavitumia kwa wenyewe?
Akishafika hapa wazazi wao kuna fomu atapewa, atasoma fomu, wakizingatia zile fomu, haina shida, nawakaribisha yani.
Okay. Uncle, tumalize mzee. Nini kifanyike sana sana kwa familia?
Mi nafikiri wenzangu wamechangia mawazo mengi, lakini yote mi naona swala la mkopo kwa vijana ni muhimu. Sasa hata hizo fursa ambazo zinaonekana hazitaweza kufanyika, lazima kuwe na vyanzo, na vyanzo ni mkopo. Kwa hiyo ikiwa kama kuna mkopo, sio wa familia tu, hata taasisi za mikopo zikifufuliwa, zikiwepo, ziwe wazi zaidi, zisiwe vifichoni, vijana waweze kukopa, waweze kujiendesha, kiukweli watasogea. Ingawa si wote vijana wenye mawazo haya ya kuweza kujiongoza, wengine bado wana akili za kitoto, wengine anapenda michezo michezo. Kweli katika kundi la vijana si wote watakuwa wako sawa, wengine lazima watakuwa na mapungufu, lakini mapungufu yale basi wasiwakosti hata wale ambao hawana mapungufu. Mkopo uwepo, vijana wakope. Wengine wapo ambao wazazi wao hawawezi kuwakopesha, hawana pesa, lakini wazazi wao wanayo mashamba makubwa ambayo yule kijana anaweza akayalima yale mashamba na akavuna akajikomboa.
Mjini hamna mashamba, si ndio?
Hapana. Wakazi ambao wanaishi hapa mjini, kwa mfano kama mji wa Dar es Salaam, kwa 70% wametoka bara. Kwa hiyo uko bara wanayo mashamba. Kwa hiyo ukiwa na kijana ambaye kashasoma kamaliza yuko hapa mjini, unaweza kumwambia nyumbani kuna mashamba, shamba langu lina ukubwa huu, unaweza kulifanyia kazi akapatikana mazao na ukapata mtaji na kujiongoza jinsi inavyotakiwa. Lakini
Kwa ambao hawana mashamba sasa inakuwaje?
akishapata ule mkopo, hiyo sasa ushauri wangu, atafungua biashara ambayo inaendana na mazingira ya mjini anayoishi ili aweze kujiendesha kimaisha.
Lakini mimi bado ningeendelea kujikita katika familia. Familia ina wajibu mkubwa sana kwa yaani kama ndio maana tunasema ni familia ni stage ya awali ya kwanza kabisa. Kwa maana sasa waendeleze kutaka kujua jinsi ya kumjenga kijana. Sawa. Najua watu wengi wanaweza kusema mimi niko vizuri, familia yangu iko vizuri kwa sababu tu anamlipia mtoto ada shule mzuri, anamnunulia mavazi, sawa, anampa mahitaji yale tunayoweza ya mtoto anayahitaji. Lakini ajui kwamba ana wajibu mwingine. Najua of course maisha sasa hivi kila mzazi yuko busy. Yuko busy kweli katika kutafuta maisha yake yeye. Lakini anasahau kwamba na yeye huyu mtoto kesho atakuwa na maisha yake. Apate japo lisaa Jumapili, kaa na mwanao, kaa na kijana wako, ajaribu kumjenga.
Najua anaenda shule na of course maisha sasa hivi utakuta watoto wadogo wadogo kabisa, mtoto na miaka 4 5 anaenda boarding. Sawa? Maisha mengi anaisha maisha ya boarding. Anamaliza kule. Kwa hiyo angalau apate kama hata masaa mawili lisali moja, anakaa na kijana wake, anamjenga. Kumtengeneza mtoto kimaadili au katika ngazi ya familia haimaanishi tu kumpa yale mahitaji nayo ndio ni ya msingi kumpatia, lakini je, unampa mawazo gani? Sawa, watenge japo wazazi najua tu wako busy na maisha, lakini watenge japo hata lisaa masaa mawili, anakaa na mwanawe. Sawa, akae anamjenga kimaadili kwanza, sababu tunajua watu vijana wengine wanasema tunaenda kanisani, naenda msikitini, nakata kushoto kulia anatembea. Sawa, haini wao hapo hivyo, lakini ujitahidi kumjenga kimaadili. Kwanza kuna mcontrol kimaadili, kumuogopa Mwenyezi Mungu. Sawa, waogope, wawe na hofu na Mungu. Itimize kwanza, atamtengeneza katika misingi iliyo kwa bora, katika hali ya kutenda haki, ataogopa dhuluma, ataogopa wizi, ataogopa nini. Kwanza mtengeneze katika hofu ya Mungu. Kijana wa sasa hivi wawe na hofu ya Mungu ili kuepushana na mambo maovu, hilo moja. La pili, unamtengeneza katika hali sasa, kama nimeshakutengeneza katika hofu ya Mungu, kama unaogopa kuchukua kitu cha mtu bila ridhaa yake, je, wewe unaweza kukitafuta? Sawa, ndio pale sasa wewe role ya family ndio inaposimama wajibu wake sasa, kwamba sasa wewe tafuta katika nyanja iliyo kwa sahihi, tafuta riziki yako wewe mwenyewe kutokana na vile Mwenyezi Mungu alivyokujalia. Kwa familia ina nafasi kubwa sana katika kumtengeneza kijana. Ukiangalia viongozi wetu wa sasa waliokuwepo sasa hivi madarakani na hata wale tuongoza, historia yake wamejengewa vizuri kutoka kwa ngazi ya familia, imesimama vizuri. Sawa, yani ngazi ya familia imesimama vizuri, imemjenga katika misingi iliyo kwa bora, na huyu anakuja kuwa kiongozi bora. Lakini usikute mtoto ngazi ya familia haisimami vizuri, hata mkae kesho kesho kutwa akawa kiongozi mzuri, tutaongopeana. Ndio wale tunaokuta wa maadili yao sio mazuri, hata kama wakipewa nafasi za uongozi.
Kabisa.
Nafikiri pia mtazamaji atakuwa amejifunza mengi kupitia maslahi ya vijana, program ambayo imelenga kumpa darasa kijana ambaye yupo mtaani na anaamini kusubiria ajira ndio solution, si ndio? Nilikuwa na Mary, moja kati ya staff ambaye anatokea ICCAO katika taasisi inayojihusisha na kuboresha maendeleo kwa vijana. Mimi naitwa Elias Simon kutoka Mtanzania Digital, na kusihi usiache kusubscribe channel yetu kupitia Mtanzania Digital, maana ni mengi unaweza kuyajua, mengi unaweza kuyapata. Ni maslahi ya vijana ambapo tumeangalia mawazo tofauti tofauti ya vijana ambao wapo kama wewe, lakini tulilenga lengo la familia juu kuona ni jinsi gani namjenga kijana. Asante sana na kuaga kwaheri. Bye.